Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jumla ya uniti 443 za damu salama zimekusanywa kutoka kwa wananchi mmoja mmoja na taasisi mbalimbali tangu kutokea kwa janga la ajali ya lori la mafuta kuwaka moto. Akizungumza na watumishi wa kampuni ya ulinzi ya Kunguge Security ofisi za Red Cross mjini hapa, mkuu mwandamizi wa kitengo cha damu salama mkoa wa Morogoro, Angel Sengeti, amesema kuwa bado jamii inahitaji kuwa na mwamko wa kuwa na tabia ya kuchangia damu salama ili kuokoa maisha ya wagonjwa wenye uhitaji.
Tunashukuru kwa kikundi cha Kunguge Security Guard kwa kuleta wafanyakazi wake 50 kwa ajili ya uchangiaji damu, pia na vikundi mbalimbali ambavyo vimeendelea kuja kwa majina siwezi kuvikumbuka vyote. Pia tunawashukuru wote. Mpaka hivi sasa tumekusanya uniti 443. Pia tunaendelea kuomba kuendelea kuwepo watu kuendelea kujitokeza kwa ajili ya uchangiaji damu ili kuwe uendelevu wa akiba hospitalini kwetu. Changia damu, okoa maisha. Na sisi tunaomba kwamba isiwe kwamba desturi kwamba janga linapotokea ndio tuwe endelevu wa damu. Hapana. Janga hata kama haijatokea, tukiwa na endelevu wa damu kwamba tunachangia, tunaweka zaidi ya akiba. Hata janga linapokuja kutokea tunakuwa hatuna tena uhitaji kwamba kupeana kazi ya haraka haraka kwamba tutoe damu. Hapana, inakuwa damu ipo kwa wingi na inahitajika kwa watu wote.
Mkurugenzi wa kampuni ya ulinzi ya Kunguge Security, Shomari Kunguge, ameeleza kuwa yeye pamoja na wafanyakazi wenzake wamehamasika katika kujitokeza kuchangia damu salama.
Tumekuja hapa kutoa damu na kuunga juhudi za serikali. Uchangiaji wa damu una umuhimu mkubwa sana, kwa sababu ajali nyingi zinatokea kwenye barabarani zinakuwa hazina wakati, muda wala siku. Kwa hiyo inatakiwa Watanzania tubadilike, sio kila kitu tuhimizwe. Inatakiwa ikiwezekana tujipangie ratiba ya kutoa damu ili kuwepo na ongezeko la damu hospitalini, usiwe na upungufu wa aina yote hospitalini.
Mmoja wa wafanyakazi kampuni hiyo, Modesta Marirai, ameeleza alivyoipokea swala la uchangiaji damu.
Tumehamasika sisi kama kampuni, tumeamua kuja kuchangia damu. Tumeguswa na ajali iliyotokea. Nia na madhumuni ili tuwasaidie ndugu zetu ambao watatokea kuwa na upungufu wa damu, iwasaidie.
Mkurugenzi idara ya mawasiliano Chuo Kikuu cha Mzumbe Morogoro, Rose Joseph, ameeleza namna walivyoguswa na tukio la ajali ya moto.
Tumekuja hapa kwa lengo la na sisi kushiriki kama wenzetu kuchangia damu kufuatia maafa yaliyotokea ya wenzetu ambao walipata majeraha ya moto ambao wanaendelea kupata matibabu. Kwa hivyo na sisi kama taasisi na chuo ambacho kiko mkoani Morogoro ambako tukio hili limetokea, tumeguswa. Kwa hiyo tumeweza kujikusanya pamoja na misaada mingine ambayo tutaitoa, lakini moja ambalo tumeona ni kubwa na la uhitaji wa haraka ni kuchangia damu. Kwa hiyo tumekuja na watu takriban 30 ambao watachangia damu ili iweze kuwasaidia wenzetu ambao wanaendelea kupata matibabu katika hospitali ya mkoa hapa Morogoro.
Subscribe MCL Digital.